بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo sina budi kupandia ngazi Waislamu ni wasia, wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fawaidu tauhidi wa thamaratuhu. Kisomo chetu cha leo, watukufu wa Islam, ni faida za tauhid na matunda yake. At-tauhidu ibadallah, tauhidi waja wa Allah, waja wa Allah, tauhid maana al-imanu bi wahdaniyati llahi tabaraka wa taala fi rububiyatihi wa uluhiyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Neno hili lifupi ndugu zangu Waislamu, lakini linabeba dini hii ya Uislamu. Maana yake, maana ya neno tauhid ni imani biwahdaniyati llahi tabaraka wa taala, imani ya Muislamu ambaye anatakiwa aamini kuhusu upweke wa Allah tabaraka wa taala. Upweke huyo kama walivyofasiri wafasiri wa tauhid, wakauzungusha katika njia tatu: kumpwekesha Allah fi rububiyatihi, kumpwekesha Allah kunako tauhidi rububiyya ambaye imebeba mambo matatu. Imebeba almulk, kumpwekesha Allah katika ufalme wake.
Imebeba al-khalq, kumpwekesha Allah katika uumbaji wake. Imebeba at-tadbir, kumpwekesha Allah katika utendaji wake wa kazi. Hiyo ni tauhidi ya kwanza, unatakiwa Muislamu umpwekeshe Allah tabaraka wa taala. Kisha wa fi uluhiyatihi, umpwekeshe Allah katika uungu wake. Na hapa unaliona mbele yako neno la ilaha illa Allah, neno ambalo ndugu zangu sio nafasi yake, lakini lilivyokuja limekuja na nguzo mbili pekee, nafyun wa ithbatun, kukataa kwanza halafu unathibitisha baadaye. Na hapa ndipo wengi miongoni mwa wanaojiita kwamba ni Waislamu wanafeli. Haiwezekani ati utaacha erizi kisha ndo baada ya kuwa Muislamu utaacha baadaye. Shahada inakukatalia, tauhidi uluhiyya inakulazimu Muislamu kwanza kataa vyote, hata nafsi yako, kisha ndio umpwekeshe Allah tabaraka wa taala katika ibada zake. Kisha inakuja tauhidi nambari 3, fi asmaihi wa sifatihi, kumpwekesha Allah katika majina yake na katika sifa zake. Wa min almalumi ibadallah, na ifahamike hivyo ndugu zangu, na inafahamika watu waelewe hivyo, anna min ajli tauhidi khalaqa Allahu alkhalqa. Unatakiwa Muislamu ufahamu kwa ajili ya hii tauhid, kumpwekesha Allah, kumwabudu yeye peke yake bila kumchanga na chochote, ndiyo sababu ya Allah kuwaumba viumbe. Wa min ajlihi arsala Allahu rusula, kwa ajili ya tauhid ndiye Allah aliwatuma mitume kuanzia huko kwa nabii mtume wa kwanza ambaye ni Nuh, na mtume wa kwanza nabii Adam, na mtume wa kwanza Nuh, mpaka kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Kikosi chote hicho cha manabii kimetumwa ndugu zangu kwa ajili ya hili neno la ilaha illa Allah, neno ambalo limebeba tauhid. Wa min ajlihi, na kwa ajili ya tauhidi ndugu zangu, anzala Allahu alkutuba, Allah aliteremsha vitabu vyake, Taura, Injil, Zabur na Quran, kadhalika na Suhufu Ibrahim. Maneno yote ya Allah yameteremka. Lengo kubwa ndugu zangu, watu wamjue Allah na wampwekeshe Allah tabaraka wa taala. Wa min ajlihi, na kwa sababu ya tauhidi hii hii ndugu zangu Waislamu, shuria aljihad, imepangwa jihad, watu kumwaga damu, watu kuzitoa nafsi, lakini bora watu wafe, akida salima ibaki ndugu zangu waja wa Allah. Wa min ajlihi, kwa sababu ya tauhid, inqasama nnasu ila mu'minin wa kafir. Ndiyo maana leo watu duniani wamegawanyika. Kuna wale ambao wanaitwa waaminifu, Allah tujalie miongoni mwa hao, na kuna wale ambao ni makafiri, Allah tuepushe. Tauhid ndio inaachanisha hayo makundi mawili ndugu zangu Waislamu. Wa min ajlihi, na kwa ajili ya tauhidi hii hii ndugu zangu, akhadha Allahu almithaqa ala bani Adam. Allah ndugu zangu, baada ya kutuumba, kabla ya kuja duniani, zilikusanywa nafsi zetu sisi wote, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Allah akaziweka mbele yake, akatuuliza ulizo, mnataka kwenda duniani huko kuna mambo mengi, alastu bi rabbikum, si mimi ndiye Mola wenu, si mimi ndiye mtaniabudu? Tukakiri ndugu zangu, tukakubali bala kwamba tunakubali, tutakwenda duniani, tutakuabudu na tutakupwekesha wewe peke yako. Lakini masikitiko ndugu zangu Waislamu, baada ya waja kufika duniani, watu wamesahau ahadi ambayo walikula na kiapo walichokula mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sijakusudia waja wa Allah kuzungumzia ukubwa wa tauhid, lakini leo nakusudia tuzungumzie fawaid, faida za tauhidi na matunda yake. At-tauhid ndugu zangu, faida ya kwanza, at-tauhid sababun fi hululi albaraka. Allahu akbar. Tauhidi ndugu zangu, unapojipinda wewe ukamwelekea Allah, ukamkubali yeye peke yake, ukaepukana na ushirikina wa aina yoyote ile, Allah tabaraka wa taala anakuzawadia baraka. Neno hili ndugu zangu mara nyingi huwa halieleweki mbele ya watu. Ukizungumza baraka watu wanawaza, wanakwenda mbali.
Lakini mimi nitakupa mfano tu wa karibu. Hebu tazama mbwa akizaa anazaa watoto 10, 10 na ngapi, alafu mtazame mbuzi akizaa anazaa mtoto mmoja au wawili au watatu, na mbuzi mwenye kuzaa watoto wanne huyo anachungwa, sio kawaida. Halafu katika hizi kundi zote mbili, kundi la mbwa na watoto wengi, kundi la mbuzi na watoto wadogo, mbwa ndugu zangu hailiwi, na hata ikitokea ni ile mnaita nyinyi ni ka exceptionnel, ni tokeo sio la kawaida, lakini asili ya mbwa hailiwi. Lakini mbuzi ndugu zangu, unakwenda machunioni unakuta zimetungikwa, ziko juu hapo, zinachinjwa usiku na mchana, lakini huwezi ukakutana hata siku moja barabarani ukutane na mbwa 200 ziko fasi moja, hakuna. Hakuna hilo jambo. Eti utatembea ukutane nafasi pako mbwa 50 fasi moja, hakuna. Lakini mbuzi unaweza ukakutana na mbuzi 500 1000 zinatembea ziko fasi moja. Suala la kujiuliza, imekuwaje hawa mbuzi wenye kuzaa watoto wadogo na wanachinjwa usiku na mchana ndio waonekane hadharani, kisha mbwa ambaye anazaa watoto wengi na haliwi, hachinjwi huyu mbwa, kwa nini wao hawaonekani? Utaelewa maana ya kisomo cha baraka. Na ndiyo maana ndugu zangu, hoja katika hii dunia sio kupata mke, sio kupata mme, sio kupata gari, sio kupata kazi, sio kupata nyumba. Hoja ni kupata mme na baraka za mme, ni kupata mke na baraka za mke, ni kupata gari na baraka za gari, ni kupata kazi na baraka za kazi. Kila kitu kikishindikizwa na baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, utaishi kwa raha. Lakini unaweza ukapata gari bila baraka za Allah. Hiyo gari mfano wako wewe itakuwa ni mtu akitaka kwenda sokoni kuemea, anachukua ile gari bado mpya, anawaita watu, wanamtwisha, anaibeba kichwani, anakwenda anayumba mpaka sokoni, kisha anaita watu wanamtua, anarangua mifuko ya maharagwe na nini na kadhalika, anajaza mwa ile gari, kisha tena wanambebesha nayo. Yaani wewe ukiishi na kitu chochote huna baraka, hicho kitu wewe sio kwamba kitakubeba, wewe ndio utakibeba, na kuna hatari mpaka ukaumwa pressure kwa ajili ya hicho kitu. Ni wangapi alipata nyumba lakini akihamia emo hali inabadilika mpaka mtu anahama. Ni wangapi mtu alipata gari limemuuguza roho. Baraka ndugu zangu Waislamu, na ndio maana hicho kitu hakipatikani katika mikono ya kiumbe. Kosoa hilo kosa Muislamu, ati naenda kwa mama nipate baraka za mama, hakuna hicho kitu. Naenda kwa baba nipate baraka za baba, hakuna hicho kitu. Albaraka tanzilu minas samaa, baraka inatoka mbinguni kwa mmoja tu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika ubora wa tauhid, uking'ang'ania kwenye la ilaha illa Allah, Allah atakuwekea baraka katika maisha yako. Msikilize anavyosema Allah tabaraka wa taala: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Istidrak. Walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni surati Araf, utaitizama mwenyewe aya 96. Allah anasema walau anna ahla alqura amanu, laiti watu wa mijini au watu wa vijijini wangemwamini Allah, wattaqau, na wakamcha Allah, wakipata hizi sifa mbili, Allah anasemaje? La fatahna alaihim barakatin minas samaa, angewafungulia baraka za mbinguni na baraka za ardhini, Allah angewafungulia. Walakin kadhabu, lakini watu wamepinga, wamekwenda kinyume. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, Allah anasema tukawachukua mchukuo wa adhabu kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Wafasiri wakatupa maraha ndugu zangu Waislamu, wakasema lamma dhakara taala anna almukadhibina lirrusuli yubtaluna biddarrai maw'idatan wa indharan Wa bisarai istidrajan wa makra, ilivyokuwa ndugu zangu, lamma dhakara taala anna almukadhibina, alivyowataja Allah wapingaji wenye kuwapinga lirusuli, wenye kuwapinga mitume, walijaribiwa kwa mambo mazito, mambo ya mitihani, ili kwao iwe ni mawaidha na onyo kutoka kwa Allah. Wa bisarai istidrajan wa makra, na Allah kuna wakati mwingine watu wamo katika maasi, Allah anawapa vitu vizuri, kuwapa kamba na kuwaonyesha kwamba kama wamejifanya wao ni wajanja, basi Allah ni juu yao. Ndugu zangu Waislamu, alivyotaja hao ndugu zangu, dhakara anna ahla taqwa, akasema kwamba watu wa ucha Mungu, lau amanu biqulubihim imanan sadiqa, laiti watu wangemwamini Allah imani iliyokuwa ya ukweli, imani sahihi. Ndugu zangu Waislamu, sadaqahu al-a'mal, imani ambayo maneno yana matendo vinakwenda sambamba. Wastamalu taqwa Allahi dhahiran wa batina, wakamcha Allah kwa uwazi na kwa siri. La fataha Allahu alaihim barakati samai wal ard, hapo Allah angewafungulia baraka za mbinguni. Anakuwekea baraka katika mali yako, Allah anakuwekea baraka katika kazi yako, Allah anakuwekea baraka katika masomo yako, Allah anakuwekea baraka kwa mke wako, kwa mme wako, kwa wanao, katika kila jambo utalolifanya, maadama wewe unamkubali Allah yeye peke yake, haujamshirikisha na chochote. Hakuna herizi, hakuna majini, hakuna sijui mikuri, hakuna miziro, vyote umeviweka pembeni, ukabaki na Allah peke yake. Allah anayabadilisha maisha yako. Wako wapi ndugu zangu Waislamu watakaomfuata na kumwelekea Allah tabaraka wa taala? Wakati ndugu zangu naona unaniacha haraka haraka. Faida ya pili ndugu zangu, at-tauhid sababun wa shartun fi qabuli al-a'mal. Faida ya pili ya tauhidi ndugu zangu, na matunda ya tauhidi ni kwamba tauhid ndiye sababu na ni sharti ya kukubaliwa matendo. Sharti ya kukubaliwa kila utachokifanya katika mambo ya kumfurahisha Allah, katika ibada, ibadati zote utakazozifanya, kama ndani yake pamemo shirki, hamna kukubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi maskini Waislamu? Wallahi ni Muislamu lakini akida yake imechafuka. Bwana, mtu akikwaa anatizama mguu, unaona mguu sio mguu wangu huyu, mpelekee mwenye nao bwana, kama sio wako huyu. Mtu anakataa mguu sio wake. Hichi kichezo bwana. Unamtazama Muislamu, Allah yuko wapi? Unasumbuliwa na vitu kama vile hivyo. Wallahi Muislamu yuko tayari asubuhi, mwanamama anauza makaa, panakuja binti anatoa hela, mama anamtizama, sianzagi biashara mimi na mtoto mwanamke, anakataa. Nini eti watu wanawake wana kichwa kibaya, hatujui kama wanakabongoshoa wako na nini. Akili za maajabu ajabu ndugu zangu Waislamu. Allah anakataa. Ukiachana na hayo ndipo Allah atapokea matendo yako. Sharti ya matendo kukubaliwa ni wewe kumkubali Allah peke yake, ni wewe kuepukana na shirki. Na ndiyo maana elewa hili, Waislamu wengi wanachanganyikiwa. Ukitazama wenzetu madini mengine bwana, wanafanya mambo makubwa, wanasaidia watu, wanafanya yale yote zero mbele ya Allah, maadama hawana la ilaha illa Allah, maadama hawana la ilaha illa Allah, maadama hawana tauhidi, matendo hayakubaliwi. Allah anatangaza katika surati Kafi aya 110, Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay. Sikiliza Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah kila siku akituzungumzia mtume anatuonyesha sura zake mbili, lazima Muislamu uzielewe. Ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi, mimi ni mwanadamu, sio mwabudiwa. Kwamba tamwabudu yeye, ukiwa na shida muite mtume. Ana basharun mithlukum. Alafu sura ya pili, yuha ilayya, lakini pamoja na hivyo ninapata wahi kutoka kwa Allah. Hii ni daraja ambayo Allah amempa. Allah akaendelea anatuambiaje ndugu zangu, kuonyesha kwamba kila jambo ambalo utakalolifanya kama hamna tauhid, hilo jambo halitokubaliwa. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya.
Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Tauhidi hiyo. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha. Lakini sikiliza condition sine qua non, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Allah tabaraka wa taala anatuambia, waambie ewe mtume kwamba mimi ni binadamu kama nyinyi, lakini napewa wahi kutoka kwa Allah, na wahi unaniambia innama, kwamba ilayya yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, nimefunuliwa na Mola wenu kwamba Mola anayestahili kuabudiwa ni mmoja pekee, hakuna herizi, hakuna zindiko. Watu wengi leo maskini, wallahi Muislamu anakuambia bwana, je, nimeambiwa eti maisha yangu yamefungwa bwana, na nikayafunga. Eti anaenda kwa mtu atamfungulia, nimeambiwa nyota yangu imepinda, les escrocs gentils, wezi. Muulize naye kama iko na nyota. Ondoa, toka katika huyo uwanja ili Allah akupe maisha mazuri kama utakavyosikia mwisho wa hutuba yetu watukufu wa Islam. Faman kana yarju liqaa rabbih, anayetaka akutane na Allah kwa usalama, falyamal amalan saliha, na atende matendo mazuri ili haya matendo mazuri yakubalike. Wala yushrik fi ibadati rabbih ahada, asimshirikishi katika ibada yeyote yule pamoja na Mola wake. Hakuna chochote kile ambacho unatakiwa umshirikishe na Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, katika faida za tauhid na matunda yake, at-tauhid, famin thamarati at-tauhid al-amn wal-ihtida. Utashangaa ndugu zangu Waislamu, faida kubwa katika faida za tauhid ni Allah atakupa amani ya mwili na roho na atakuongoza katika njia iliyonyooka. Maajabu, wallahi utashangaa. Subhanallah. Waqad bashara Allahu almu'minina bidhalika idh yaqul, Allah ameshaitoa bishara, anawapa waaminifu alivyowaambia wenye kumkubali yeye peke yake, sio wale ambao mtu anaisha anababaishwa na mambo madogo madogo tu. Hapana, akiota ndoto mbaya na mwalimu wake anakwenda, watu wamewastiri eti ni walimu, mwite mfumu, mwite kwa jina lake. Asikufanyie escrow, anakufanyia ujanja eti ametumikisha Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Jangiri mkubwa huyo, jangiri kabisa. Allah amewapa bishara waaminifu, akasemaje Allah? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm. Sikiliza vizuri haya maneno, ulaika lahumul amn. Zawadi ya kwanza hiyo, wa hum muhtadun. Allah anatangaza wazi, alladhina amanu, wale waliomwamini Allah, walam yalbisu imanahum bidhulmin, hawakuchanga imani yao na udhulumati. Maswahaba wakashtuka, wanamjia Mtume, machozi yanateremka, ya Rasulullah, nani ambaye atafanya kitendo cha kuidhulumu nafsi yake? Nani kati yetu? Rasul akawaambia, sio huko, hamjasoma kauli ya mja mwema alivyokuwa anamuhusia mwanae, akamwambia inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ndio dhulma iliyokuwa kubwa. Allah anaumba, anaabudiwa mwingine. Allah anatoa riski, anashukuriwa mwingine. Hiyo ni dhulma ya hali ya juu. Binadamu bila uoga, wallahi anamdhulumu mpaka Mola wake. Rasul sallallahu alaihi wasallama katufundisha ndugu zangu mambo mazito. Aya inatuambiaje ndugu zangu? Zawadi mbili, wale waliomwamini Allah kisha hawakuchanga imani yao na dhulm. Dhulma hapa ni ushirikina. Hawakuchanga imani na miziro, hawakuchanga imani ati mimi shekhe wamenaambia kwamba nina matatizo ya vitu vyetu vya asili. Vitu gani? Wallahi watu wanadanganywa lugha mbovu tu hivi. Sheitani ni mmoja tu, hakuna wa asili, hakuna wa Warundi, hakuna wa Wakongomani, ni yule yule, lakini anawatazama watu. Aliwatazama Wakongomani akaona watu wako na wanakwenda na brutalite, watu wana ukakamavu, wakiimba mimbo yao ni inaenda na spidi, akawaletea mashetani ya hivyo hivyo tu. Pana mizuka inaitwa mizuka ya Kiluba ya huko ni bu, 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 wanavurugika, ndo mila zao hawa, anaenda wanavyotaka. Akawatazama Warundi akaona hao wanacheza pole pole, akawaletea mashetani yanaitwa biaga, taratibu wanacheza kwa lanti.
Ndo shetani huyo akawatazama Waislamu, akawaletea mizuka inaitwa mizuka ya kiungwana. La ilaha illa Allah, wanamuimba Allah bila wachanganya watu, hata makafiri kule pembeni, kwa ni dini ya madaimoni. Juu ya hawa watu wanatuaibisha. Sheitani anakwenda na wewe unavyokwenda. Wapi ushamwona mzungu eti sheitani atampelekea avae manyoya mkichwa? Hawezi, sio mila yake. Lakini alivyowatazama wazungu akaona hao watu wanaenda na mambo ya kimadoido madoido, akawaletea talisma. Anavaa pete ndio mashetani yake, anavaa sheni ndio mashetani yake, anavaa hereni ndio mashetani yake, anakwenda na watu. Sasa mimi nikichukua shuka nikaweka mbele yangu, ndio wanadanganywa watu maskini. Eti maskini, niliambiwa shetani langu limetoka Tanzania, lingine limetoka Rwanda, lingine limetoka Kongo. Unamsikiliza maskini, ilikuwaje? Eti waliweka kitambaa, mashetani akasema she, nikasikia kwa sauti. Maskini, ukimsahau Allah unakuwa jahil, uko na ujinga murakaba, ile ni juxtapose, ujinga wenye kupandiana. Wallahi, wanaweka shuka mbele yako, anakuambia sasa sikiliza majini huko, linakuja la kwanza, oh, kama unavyojua tena, kwa hivyo ni hali hizo, limetoka Tanzania hilo. Panapanda la pili, balikuya bakakwenda, limetoka Kongo hilo. Panakuja la tatu, dorese dorese, limetoka Rwanda hilo. Mtu anatoka pale anaamini, na ni mtu mmoja ndio anafanya comedy, anakula hela za watu maskini, na watu wanaliwa hela kiujinga kabisa. Maadama hujatoka huko, fanya unayoyajua wewe, si Muislamu, uko nje kabisa. Ukikosa tauhid utapata shida. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, utawaona leo watu hawana amani katika hii ardhi. Watu hawana amani. Kwa nini? Allah amesema wazi, ametoa zawadi mbili, alladhina amanu, wale waliomwamini, walam yalbisu imanahum bidhulmi, kisha hawakuchanga imani yao na ushirikina, hawakuchanga miziro, sijui mizimu, sijui nini. Leo kuna mtu wallahi Muislamu eti ni mzimu wa babu yake ndio umemkamata. Ehe, tuambie mzimu ni nini? Eti ni mtu aliyekufa kisha akarudi. Sasa unamuuliza haya, mtu formula yake ni mbili tu, sisi binadamu. Roho ilitoka kwa Allah, mwili ulitoka muudongo. Tuambie mzimu ni roho imetoroka au ni mwili uliooza? Unamwona mtu anajikuna mkichwa, jahili. Amka ndugu yangu Muislamu, toka huko. Hakuna, hizo ni terme ambazo za kuwafunika watu na kula hela za watu. Unaambiwa sijui mizimu, sijui nini, sijui ameenda kuzimuni. Hapa wagi ndugu zangu, acha mambo ya upuuzi kama vile, baki na Allah. Allah akupe starehe. Alladhina amanu, wale waliomwamini Allah, walam yalbisu imanahum bidhulmin, kisha hawakuchanga imani yao na ushirikina. Allah anatoa zawadi ya kwanza, ulaika lahumul amn, hao nitawapa amani katika hii dunia. Wallahi, wallahi, kuna watu kihuna kinamhamisha nyumba. Ndege ambayo wengine tukiishika tunachinja, unasonga na ugali unakula saa 6, wewe unahama. Pakikusanyika vitu vitatu: kihuna juu ya nyumba, paka uani, mbwa barabarani, kesho unahama. Hii mbwa hiyo. Terme zile za ujanja ni uchimvi. Terme za ujanja hizo, uchimvi. Uchimvi ni nini? Ni nini Muislamu? Amka, ni uchimvi wewe au sio? Mbwa wako ni uchimvi. Paka na yenyewe uani ina akompanye, inamuita mke wako kwa jina lake, maua, maua. Basi maua kwenye iko, nimekufa mimi, najua nimeishi. Unapiga kelele, kihuna juu ya nyumba kinaongeza sauti hii hii hii. Asubuhi mtu anahama, wallahi kihuna kinalia. Muislamu anatoka ndani na kijinga cha moto, eti anamoreka, kihuna wewe wa kheri. Tazama huyu ujinga. Kihuna kiwe na kheri gani? Unasahau antu'mina bil qadar, kuamini makadara, khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Mambo yote yanayopita katika ardhi ni programu za Allah, mazuri mabaya, hakuna chenye kiko nje ya utashi na uamuzi wa Allah tabaraka wa taala. Sasa mtu akishasikia paka imelia, imbwa imelia, kihuna kimelia, asubuhi, Sheikh, mimi nahama. Nahama, unahama unakwenda wapi? Makafiri ndo alisema katika maneno yao. Kafiri mmoja bado tungali masomo ya kizungu kanaitwa Jean-Jacques Rousseau, Anatuambia la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille, kwamba mziki ni aina ya kuchanganya, ukaunganisha na paka maua, ukaunganisha na kihuna. Jamani, sio kaswida hiyo. Watu wa tauhidi tunalala, inakupa usingizi, unalala umetulia. Ulaika lahumul amn, Allah amesema hao mtawapa amani. Watu washirikina halali, anaamka, nasikia michezo, nasikia wapi, nasikia nasisimka. Allah ameahidi hatokupa amani mpaka siku utarudi kwenye tauhid. Ulaika lahumul amn, hao nitawapa amani. Amani wakati wa kufa, amani kaburini, amani kwenye uwanja wa hisabu, amani ya ukamilifu ndani ya pepo yake Allah tabaraka wa taala. Na hapa duniani unaishi una wasiwasi, hautotishika na hili wala lile. Hatuna budi ndugu zangu kumwomba Allah msamaha, kwa kuwa yeye bila shaka ndiye mwingi wa kusamehe na mwingi wa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara tena tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, wakati au kutukubalia, tulikuwa tumeandaa kidogo faida za kutosha, lakini tutatosheka na hizo faida zetu tatu pekee. Faida zilikuwa ni nyingi, lakini muda hautukubalii. Hatuna budi kuzipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri llah wa hubban li rasulihi naqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.